Na mtazamaji, unatazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na at Serafin_Robi. Tukiendelea ni kwa polisi katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui wameanzisha uchunguzi kuhusu mauaji ya mlinzi wa usiku katika shule ya msingi ya Mwingi ambaye mwili wake ulipatikana leo shuleni humo. Kulingana na afisa mkuu wa polisi huko Mwingi ya Kati, mlinzi huyo wa umri wa miaka 69 alipigwa kichwani kwa kifaa butu na watu wasiojulikana na akafariki kutokana na majeraha. Taarifa kamili ni katika mseto wetu wa Magatuzi.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mwingi Joseph Muthui, malango kuu ya kuingilia shule hiyo alikuwa amefungwa wakati alipowasili shuleni, hali ambayo si ya kawaida. Alisema alipoingia shuleni kupitia lango dogo, alipata mwili wa mlinzi huyo kwa jina Nyamai Siengo. Eneo hilo lilinakiliwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kuwa eneo la uhalifu na mwili huo ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Mwingi Level 4.
Hata gate haijafunguliwa, nikakuta amelala mahali mahali, damu imemwangika. So the first thing nilienda police station kuandikisha statement and I called the education office.
Haya yanajiri huku washukiwa wawili wanaohusishwa na msururu wa mauaji na wizi wa kimabavu unaolenga madereva wa teksi katika miji ya Naivasha, Nairobi na Kiambu wakishtakiwa mahakamani. Mshukiwa wa tatu hakufikishwa mahakamani kwa sababu anatengwa katika gereza la Industrial Area kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Katika kaunti ya Migori, wakazi wanaokiuka masharti ya kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19 wametahadharishwa na sasa watalazimishwa kufanya kazi ya kuhudumia jamii kama adhabu kwa kukosa kuvalia barakoa katika maeneo ya umma.
Will be taken to court, but then this time round we are not encouraging any fine. We have requested the courts to commit those individuals to community service so that they will assist us in cleaning the streets, cleaning social places, and doing any other work.
Na Wakenya wamehimizwa kuwajibika kibinafsi na kuzingatia kanuni za kuzuia msambao wa COVID-19 zilizotolewa na Wizara ya Afya.
Mtu yote ambaye anaenda pahali kwa umma lazima avae barakoa. Lazima sehemu za umma zote ziwe na maji ya kuosha mikono na vitu kama hizo.
Chanjo sio tiba, ni vizuri tuelewe hivyo. Si hivyo tutaki tena pia watu wakuwe sasa zile maagizo za Wizara ya Afya ya kujikinga, kuweka mask ama barakoa, kuoga mkono, hati hiyo sasa tutupilie mbali, kuweka social distance, bado tuendelee kuzingatia yale maagizo kwa sababu ili hii ugonjwa bado tujapata kinga haswa ama tiba.
Hii ugonjwa inamaliza kila mtu na tusingojee kusukumwa na president wetu, tusingojee kusukumwa na government, tusingojee kuangalia wale watu wakubwa. Sisi tumeletewa, therefore we should do the way the government need, that is to obey to.
Kwingineko, huku ukosefu wa ajira ukiendelea kuwa tatizo kubwa hapa nchini, vijana katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, wamejiunga na sekta ya jua kali ili kujikimu kimaisha.
Ziko na bei, lakini although tumemake juu hata tukipata faida kidogo tunajua tutapewa, tukitengeneza kazi mzuri tutapewa tenda mingi, na hiyo tu faida kidogo, haba na haba hujaza kibaba.
Hawa ni vijana wetu, ni vijana tumesomesha, wamemaliza masomo yao, wamekuja hapa, wamechukua hizi courses na ile kazi watatoa hapa ni unaona zile bidhaa wanatengeneza hapa, hata ziko na nguvu na ziko na maisha.
Hatimaye, naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daniel Chemno amewahimiza wakazi kuonyesha uzalendo na kulipa ada zote za kaunti ili kuwezesha utekelezaji wa miradi ya kaunti hiyo bila tatizo.
There are project programs that we must raise revenue so that we can be able to pay. We want to urge the residents of Uasin Gishu to be patriotic and come forth and pay the rates, the rent, and all the dues that are due for the county government to be able to realize its activities.